Uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 bado upo mbali kwa takriban mwaka mmoja, lakini kisiasa mchakato tayari umeanza. Mwaka wa 2026 unaonekana kuwa mwaka wa mabadiliko makubwa ya kisiasa, ikiwemo kuhama kwa wanasiasa kutoka chama kimoja hadi kingine na vilevile kuweka sawa mikakati na kujiweka katika nafasi bora kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wa masuala ya siasa Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Mabadiliko ya ishara za kunukia kwa uchaguzi mkuu ujao yameanza kudhihirika katika eneo la Mlima Kenya. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba, mbunge wa Juja Moses Koimburi na Mary wa Maua wa Maragua ambao awali walihusishwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, sasa wameonekana kushirikiana kwa karibu na chama cha UDA cha Rais William Ruto. Msimamo mpya wa Wamuchomba unaonekana kuvutia sana umma. Awali alikuwa mkosoaji mkubwa wa Rais Ruto,
Every time when you are opening parliament, we must go to State House, we must be told what to vote for, what not to vote for, and all we can say is yes, sir. And that makes me very annoyed.
lakini sasa anaonekana kumuunga mkono kikamilifu.
Kwa nyumbani niko State House kwa UDA.
Muchomba could depart from the opposition and move to government either because she has been talked to, persuaded, or she was a mole.
Mabadiliko haya ya ghafla yakizua maswali mengi. Wandani wa chama cha DCP wanasema chama hicho tayari kinaanza kupanga karata ya ni nani atakayepewa tiketi za ubunge katika maeneo mbalimbali mwaka ujao. Katika eneo la Juja, inadaiwa kuwa DCP inampendelea Alois Kinyanjui, mdogo aliyekuwa waziri Moses Kuria, ambaye aligombea kiti hicho mwaka 2022 na akashindwa kwa tofauti ndogo dhidi ya Koimburi.
I think it's a good transfer. They can get Koimburi with his cases. We can get Alois with his eloquence and his ability. In any case, after his last abduction, we don't want to associate with him.
Huko Githunguri, minong'ono inasema DCP tayari ina mgombea mwingine inayehisi ana nguvu zaidi kuliko Wamuchomba kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hali hii inadaiwa kuchangia uamuzi wake wa kusogea karibu na UDA ili kupata tiketi ya moja kwa moja.
Look at the risk she's taking, because she will not even be elected MP. Do you think you can do that for nothing? It's either you are a mole or you've been taken behind the tent.
Hata hivyo, mabadiliko ya kisiasa hayaendi upande mmoja pekee. Wakati baadhi ya wanasiasa wanapohama kuelekea UDA, wengine wanaelekea DCP. Aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria Kenya LSK Nelson Havi ameondoka UDA na kujiunga na DCP. Hatua yake ikionyesha kuwa DCP pia inavutia viongozi wa kitaifa wanaoona fursa ya kisiasa ndani ya chama hicho kipya.
Need is few loyal people, loyal to both the party and the community.
Katika ngazi ya kaunti, aliyekuwa mbunge wa Kieni Kanini Kega amegura Jubilee na kujiunga na DCP. Inadaiwa analenga kugombea kiti cha ugavana cha Nyeri mwaka 2027 wakati gavana Mutahi Kahiga akiwa anamalizia muhula wake wa mwisho. Aliyekuwa mbunge wa Othaya Gichuki Mugambi pia amejiunga na DCP, hatua inayoonyesha kuwa chama hicho kinavuta wanasiasa waliowahi kuwa madarakani na wanaotafuta kurejea kwenye ulingo wa siasa. Kwa Rais William Ruto, wanasiasa wanaojiunga na UDA mapema wanasaidia kuimarisha ushawishi wake hasa katika Mlima Kenya.
If Ruto continues being as unpopular as he is, you expect a lot more people for their own survival. For example, if you come from Mount Kenya, you know very well unless you are with DCP, your chances of re-election or election are almost zero.
Kwa Rigathi Gachagua na chama cha DCP, changamoto ni kukuza chama bila kuwapoteza viongozi walioko madarakani kutokana na hofu ya tiketi. Wasemavyo, safari ya kesho hupangwa leo. Katika siasa za Kenya, uchaguzi wa mwaka 2027 huanza mwaka 2026 na sio kwa mikutano ya hadhara, bali kwa maamuzi ya mapema yanayofanywa kimya kimya. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Grace Ng'ang'a inanipa fursa ya kutupa jicho madukani, ila usiende mbali, mwenzangu Davis Mberi atakuwa anajiunga nawe hivi punde kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari kwenye nyanja za spoti. Itakuwa narejea hivi punde, salia ulipo.